Nani?
Kama kaa.
Mr. Rodis.
Yeah, Robert Cat, you know what it is, it's your boy.
Sawa sawa, nakubali. Bwana, nasikia wewe ndio CEO wa YouTube channel ya OYEZ TV.
Yeah, mimi CEO.
Hebu kwa kifupi sana tuelezee ile maana ya OYEZ, yani ile idea, maana kwa nini iwe OYEZ, kwa nini uliita OYEZ TV?
Yeah. Unajua kwanza idea ya OYEZ TV ilikuja tu like surprised kwa sababu nilikuwa nasoma dictionary then nikaipata OYEZ. Unaona OYEZ maana yake ni kwamba ni maneno ya kumkalisha mtu tu mahakamani. Kwa hiyo mimi nikaipenda ile nikasema okay.
Unaona hii itakuwa inawakalisha hii.
It's like nini? Yeah, inawakalisha. Kwa hiyo nikaona itahit nikasema okay, like OYEZ.
Unaona itaiti. Okay, sawa sawa, Mr. CEO. Na vipi inafanya vipi yani, so unavyoona hii ambavyo inaingia labda subscribers, viewers, unaona inafanya poa?
Alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi naona kwa sasa hivi yani kwa sababu before nilianza ilikuwa inaenda taratibu, lakini nashukuru pia management yangu, boss Ibra, kwa pia boss Octavian, nadhani mwenyewe pia unajua kwamba promotion pia kwa tumezidi kufanya promotion, naona watu wanaipokea zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kitu kingine labda ni vipi mapokeo labda watu wanaokuzunguka, wale wanaokusupport, labda maoni ya watu yakoje?
Ujue katika maoni ni kwamba asilimia kubwa mimi tunaweza kuanzia kuzungumzia kuanzia kwenye familia. Kwenye familia kuna baadhi ya watu ambao wananisupport, lakini kuna changamoto ya watu wengine ambao hawasupport kama hicho. Lakini nashukuru Mungu watu asilimia kubwa kwenye familia watu wananisupport. So alhamdulillah.
Sawa. Basi vizuri sana, maana ni vijana wachache ambao unaweza kukuta unafanya kitu kwa kusupport. Ni great sana, nakubali sana.
Yeah, cha
Huyu eti kwa mfano labda nikuulize, labda ni malengo gani unaona OYEZ TV na ni mikakati gani unayo?
yeah. Mikakati ni mikubwa, natamani iwe OYEZ TV iwe kubwa Afrika, Tanzania na worldwide. Na pia napenda sana watu waijue sana OYEZ kwa sababu vitu ambavyo vinapatikana mle ni vitu konki, you know what I'm saying? Ni vitu vizuri na vinafundisha. Tumeweka katika category tofauti tofauti kwamba mzee ataangalia kilema nini ya hivyo.
Sawa sawa. Na kitu kingine labda ni channel gani ambazo zingine unatamani iwe, yani unaiangalia kwamba yes, natamani OYEZ iwe kama channel fulani na mimi niweze kufikia hatua kama hii. Ni channel kama zipi ambazo unaitamani?
Wajua kwenye channel wajua mimi natamani OYEZ iwe kama channel nyingine hapa Tanzania labda wewe nizungumzie kwamba nje natamani iwe kama Channel O ya nini South Africa ya gold kama hivyo.
Ya South Africa. Sawa sawa. Na labda neno la kwa kumalizia, neno gani la mwisho unataka kuambia labda mashabiki, watu wanao subscribe, watu wanaoangalia na watu ambao hawajagundua kitu kinachoitwa OYEZ? Ni kitu gani cha kufanya?
Ya kwanza ya kitu cha kuambia Fatatics mashabiki, I mean kwamba waikubali OYEZ, wazidi kusubscribe kwenye YouTube channel. Tupo peke yetu, yani dunia nzima OYEZ TV tupo peke yetu, na pia tunawaahidi vitu vingi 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 na vingi. Mtu hatajutia MB zake kusubscribe mle, na kwa sababu mimi na management yangu nzima tumejipanga, vitu ambavyo tunaviachia vile ni vitu vizuri na vitaelimisha, vitawaburudisha. Kuna stories za huzuni mle, back stories, kuna love and life quotes. Yeah, I think watafurahi sana, hawatajutia.
Sawa sawa, naamini Watanzania hawawezi kukuangusha.
Yeah, OYEZ TV, feel the passion.
OYEZ TV, free the passion.
Feel the passion.